جعل الدين رباطا متينا بين قلوب المؤمنين، وأمر بالاتحاد والتعاون ونهى عن التفرق والتنازع في كتابه المبين. وأشهد أن لا إله إلا الله القوي المتين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي قال الله فيه: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه الذين طابت نفوسهم وصفت قulubuhum fakanu hum السادة المنصورين وتعاونوا على البر والتقوى fakanu hum الفائزين. Amma ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu watukufu na mnaotusikiliza katika vipindi hivi vya kheri, bado tukiwa tukiendelea na mtiririko wa kutaja baadhi ya fadhail za kufungamana na mwezi mtukufu wa Ramadhani au mambo yanayotakiwa tuyafanye baada ya kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Bila shaka baada ya kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani inafuatia Idi, na hii Idi lengo lake ni kufurahi baada ya kumaliza ile ibada tukufu, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, walitukmilu liddata, na mkamilishe ile idadi ama ya siku 29 au 30, walitukabbiru llaha, na mumtukuze Mwenyezi Mungu ala ma hadakum, kwa yale alikuongoeni kwayo, walaallakum tashkurun, na ili mpate kumshukuru. Kwa hivyo lengo la Idi ni kushukuru, na hii kama walivyosema baadhi ya watu wa hikma, idani liulinnuha la thalitha, kwamba hizi idi mbili zimewekwa kwa ajili ya watu wenye akili, yani Idul Fitri wa Idul Adha. Idani liulinnuha, sikukuu za idi hizi kwa wenye akili, la thalitha, hamna ya tatu yake. Lahuma, kwa hizo mbili hizo, liman yanbaghi salamata fi ghadin, kwa mwenye kutaka kupata salama na amani kesho siku ya Kiyama. Alfitru wal adha, Idi alfitri na Idi al-Adha. Alfitru wal adha, alfitru wal adha la ziyadata. Idi alfitri wal adha, alfitru wal adha wa ghayraha ni Idi alfitri wa ghayrahuma, yani Idi alfitri na Idi al-Adha, la ziyadatahuma, hapana ziada kwa mbili hizo. Kwa hivyo zinabakia idi hizo mbili, inatakiwa tuziadhimishe. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Madina aliwakuta watu wana sikukuu zao, lakini akawaambia inna Allaha abdalakuma au abdalakum, Mwenyezi Mungu amekubadilishia idani khairun min idikum, amekuwekeni idi mbili bora zaidi kuliko idi zenu hizo. Ndo zikawekwa idi mbili hizi, Idul Fitri na Idul Adha. Kwa hivyo tusisahau kwamba wanasema wanazuoni, laisa al-idu liman tamatta'a bishahawati wa labitha fihi thawba al-jadid, hana idi kwa yule ambaye akawa anastarehe kwa starehe za haramu kisha akavaa nguo mpya. Laisa al-idu liman aqa liwalidayhi fahurima ar-ridha fi dhaka al-yawm al-mubarak as-sa'id, hapana idi kwa yule ambaye amekosa radhi za wazee wake wawili, akaharamishiwa katika siku hii yenye baraka. Laisa al-idu liman yahsudu an-nasa bima atahum Allahu min fadlihi al-amimu al-mazid, hapana idi kwa yule ambaye anawaonea choyo na kijicho watu, anaonea hasad watu kwa zile neema alizowapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo Waislamu watukufu, tukumbuke kwamba tusisahau maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyotwambia, man asa Allaha yawma al-idi fakaannama asahu yawma al-waidi, atakayemuasi Mwenyezi Mungu siku ya sikukuu au siku ya Idi ni kama kwamba amemuasi siku ya Kiyama. Yaumul idi yaumul akli washurbi walfarah, ni siku ya kula na kunywa na kufurahi, lakini sio siku ya kuchupa mipaka na kwenda kinyume na maamrisho ya Mwenyezi Mungu na Mtume. Hivyo tuchunge sana siku hii tusije tukaja kulaaniwa au tukabadilisha yale mema na amali njema tulizofanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ila huna aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbin wal afwa minna wa minkum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.